Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kuandaa tambi za brown, yani macaroni na nyama ya kuku kidari. Pishi ni rahisi sana na halihitaji muda mrefu kuandaa. Injika kikaangio, weka mafuta, nimeweka olive oil, nikaweka na bata kidogo. Nasubiri iyeyuke, weka vitunguu maji. Kaanga vitunguu maji mpaka viwe laini, visiwe vya brown, yani viwe laini, vilainike. Kisha weka kitunguu saumu na tangawizi. Changanya kitunguu saumu chako mpaka kiive kwa muda dakika 1. Kisha weka nyama uliyokwisha iandaa. Nyama yangu hiyo ya kuku nilishaiwekea viungo, nikaiweka kwenye friji ili imarinate. Koroga, changanya, kisha funika. Pika kwa moto wa wastani kwa muda wa dakika 3. Funua, koroga. Hakikisha unachanganya vizuri, kisha funika tena. Funika kwa muda dakika 5 ili ile nyama itoe maji. Funua, changanya. Sasa hivi usifunike, endelea kukoroga mpaka utakapolizika maji yaliyobaki we mwenyewe. Maji yakikauka, nitaweka vitunguu vikavu, nitaweka nyanya kavu ya kopo hii hapo, nitaweka tomato paste, nitaweka hicho kiungo ni kama roiko hicho naweka, nitaweka pilipili, hii ni pilipili, nitaweka pilipili naweka, alafu mwisho nitaweka parsley hii hapo. Changanya nyama yako ichanganyikane na viungo vyako ulivyoweka. Kisha nitaweka cream ya maziwa. Unaweza ukatumia nazi. Hapo naendelea kuweka cream ya maziwa, kisha nitachanganya. Ukishachanganya, acha wazi mpaka krimu iive. Utaona mafuta yanaanza kutokeza kama hivyo. Kwenye jiko lingine nitaweka maji, nitaweka chumvi na mafuta, kisha nitaweka tambi zangu hizo makaroni. Nitayaacha mpaka yaive. Yakiwa tayari, nitamimina umo kwenye ile nyama. Nitachanganya, nitahakikisha nachanganya vizuri. Changanya ile sauce ienee kwenye makaroni yote. Kisha nitanyunyizia maji ya makaroni kidogo. Nitachanganya tena. Ukishachanganya, ziache kwa muda wa dakika 3 kwa moto wa wastani sana zichemke. Baada ya dakika 3 kupita, unapakua. Hapo nimeweka kwenye sahani, nitaweka chili flakes, nitaweka na parsley tena. Chakula ni kizuri sana kwa mtu anaenda kupungua uzito, ila angalia portion. Nakwambia portion kwa sababu kuna mwingine ndio chakula kitamfanya apungue, lakini anakula chakula cha watu watatu kwa mlo mmoja. Hapana. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Asanteni kwa kunisupport. Naomba ulike, naomba ushare, naomba usiache kusubscribe. Asante sana, tukutane video ijayo.